Nukta ya tatu ya gereza, ya njozi ya gereza, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa wewe ni mfungwa, ukajiota kwamba wewe mwenyewe ni mfungwa, kisha ukaona milango ya gereza ipo wazi. Umejiota wewe ni mfungwa, halafu ukaona milango ya gereza ipo wazi, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo ya kwamba utaokoka katika gereza. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya nne ya njozi ya gereza, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umeona mipasuko ya ukuta. Nukta hii ya nne tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ameona mipasuko kwenye kuta za gereza, na ile mipasuko ikapelekea kwamba yule muotaji mwenyewe akitazama kwenye ile mipasuko anaona mpaka mwanga unaingia kutoka nje unapita kwenye ile mipasuko kuingia ndani. Basi njozi yako inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaingia ndani ya gereza. Maana yake utaingia ndani ya gereza. Mwenyezi Mungu akunusuru sana na balaa hilo.